So hi guys, saseni. I hope mko poa. Najua aki watu mmenimiss. People are watu huko kwa comment section wanasema pastor siku hizi hatupatii content back to back. Anyways, we hata sijui nitajitetea aje, but leo nataka kuongelesha about two things. Kuna mtu aliniuliza mbona nilienda Germany, nilienda Europe alafu nikaolewa na Mkenya. We have to talk about that. Alafu kuna time 3 months ago niliposta video hapa ya mtu ambaye aliniambia dental formula yangu sijui imefanya nini, ati niko na mushene sana but I should focus on my dental formula. Let's talk about that first. We si huyu mtu amemanage kuget kwa kichwa yangu, amemanage kuniingia kwa kichwa. And it's funny kwa sababu if you're a social media person kama mimi venye napenda YouTube, napenda TikTok, unafaa kuwa mtu kichwa ngumu, ukiambiwa vitu hazikuingii, lakini hii iliniingia kiplani. So kila time nikimake a video, especially on TikTok, kwa sababu najipata niko mbele ya watu sana, kila time nikimake a video, the only thing naona ni hizi meno, hizi meno zangu zenye niliambiwa ziko straight. Sijui kama unaweza ona, hazikuangi straight, but for the last 30 plus years mi hazikuwahi nisumbua until that time. Kutoka hiyo siku the only thing nilikuwa naona ni hizi meno, and I was like, I can be able to fix it, why am I not doing it? Ama nikaanza kujiuliza mbona sikuwahi fanya hivyo mapema. I went for consultation huku Germany. Unless unataka zile Schiene, hizi zinaitwa Schiene, zile braces za kulala. Unajua kuna watu wao meno hivi, kuna watu wao kula meno, au watu wao kula meno wanapeangwa Schiene, hizi braces za usiku za kulala. So unless ni hizo, medical insurance haicover hizi braces zingine za kustraighten meno kai. So hizo zingine za kulala hizo unapata free, ziko covered kwa medical insurance yako. But hizi, because it's more of a beauty thing, it's like you're trying to enhance, ni kama hizi beauty, hizi zinaitwaje, hizi za kujitengeneza, ka kutengenezwa matiti, ka kuongeza nywele, ka hizo kustraighten meno, hizo ni more like luxury, ni beauty operations ama beauty things, si medical ama vitu za unahitaji. They are not things that you need ama vitu za kufanya ukuwe na uchungu, ni wewe tu unataka kujiekelea. So nikaenda consultation, nikaambiwa sasa za juu ziko sawa, hivi kanaona meno za juu ziko sawa, and that's why most of the time you smile hivi. If I smile like this, you don't see anything. So nikaambiwa za chini peke yake, of course hata si za chini zote, hizi hapa mbele meno nne ama tano ndio ziko na shida. So nikaambiwa nita have kuweka braces, na hizo braces nitawaonyesha hapa extra. Kulikuwa na zile traditional braces zenye mnaonanga watu wamewekwa chuma, na kuna hizi kama saa hii niko nayo lakini huwezi iona, inaitwa transparent braces. Niko nayo lakini nitaonyesha baadaye, huwezi ona. So niko na 20 types hizi zenye niko nazo. Wacha nifungue moja hapa ndio muone. So huko nilipewa two bags, niko na hizi bags mbili, hizi bags mbili, sijui kama mnaona. Hizi ziko na zile vitu nahitaji ndivyo meno zangu zikuwe straight. By the time namaliza kutumia hizi vitu, meno zitakuwa zimekuwa straight. Ai, boy, karibu ni mwage. Sijui kama mnaona hii braces zinakaa hivi. Niko nayo saa hii ni transparent, zinakaa hivi. Sasa hapa kuna kutoka 1 to 10. Alignment 1 to 10. 1 niko nayo, ni hii niko nayo. Hii yenye niko nayo. Sitaki kutoa saa hii juu niko na lipstick na ma makeup, but unatoa hivi side ya ndani na hivi alafu unang'oa juu. Niko nazo already. Niko na number 1. So after 10 weeks ninaingia number 2. After 10 weeks naingia number 3. Sasa hapa ni 1 to 10. Hapa ni 1 to 10 kwa hiyo box. Alafu sasa kwa hii box kuna 10 to 20. Ni the same box but a different number, 10 to 20. Sasa hiyo 1 to 10, sasa hii 1 ni venye meno zangu zinakaa hivi currently. Within those 10 weeks zitakuwa zimesonga songa. Alafu sasa nitavaa 2.
Nikivaa 2 itakuwa inakaa venye meno inakaa hivyo hiyo time. Nitavaa 3, zitaenda hivyo, by the time tunaingia 20 20 itakuwa ziko leveled up. Alafu sasa hapa ndani ya hii box bado kuna utu tu vitu tuwili, kamoja hata kametoka. Kuna utu tu vitu twa kuuma. Saa hizi naona niko nazo, ndio ziingie ndani kabisa. Nafaa saa zingine nauma hivi, zinasongeka ndani. Sasa hiyo nitaosha baadaye, but niko nazo. Wacha niwaonyeshe sasa vizuri. Hata hii ni lower one. Sasa hii ndio niko nayo, hii lower one. Acha niwaonyeshe. Tulieni, tulieni, he? Leo ni siku ya kutulia. Kuna hii zinakaa hivi, inakaa hivi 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 ndivyo inakaa. Niko nayo hii, ilikuwa hii, sijui kama unaona, hii inakaa tu venye meno zangu hapa mbele ziko kombo, ndivyo inakaa. I hope unaiona. Hiyo ndio one. Sasa tutavaa hivyo hadi 20. Nitakuwa nikiwa update kwa video, sitafanya an extra video on it. Maybe mwisho tukimaliza, nikimaliza, zinafaa kukua in 9 months na zinafaa kuwa zimeji form vizuri. Alafu kwa hii box ingine kuna hii ni scan box. Nafaa kuscan hizi meno, ndio nikiscan uko na app inaenda automatically kwa clinic. Si lazima ati nishinde nikienda kwa clinic kuskaniwa. So na scan mimi mwenyewe. Hiyo ni kitabu. Na scan mimi mwenyewe. Hii scan inakaa hivi. Unaweka hii kitu hapa kwa mdomo. Unaweka hii kitu hapa, alafu simu unakuwa umeiweka hapa na kamera. Niko na simu ingine hapa, wacha niwaonyeshe simu. Sasa unakuwa umeingiza hapa, unakuwa umeingiza simu hapa, kamera yake, unakuwa umeingiza simu hapo kamera, alafu una scan hivi, unafungua app, una scan hivi, inaenda kwa app direct, alafu unatuma kwa Praxis, inajinini, inajipeleka. So hiyo ni hii ni nini? Hii ni hiyo inaitwaje? Hii ni scan. Acha kwanza niweke hapa ndio nisitumie time mingi hapa bila kama na try ku explain. So ukituma scan yako inakuambia kwanza uscan ukiwa na hiyo braces, alafu una scan bila, alafu inatuma kwa Praxis. So within time wakiona kitu wanakuita, wakiona kitu ambayo haiendi vizuri wanakuita. Hapa niko na a small bag kama hii, hata sikumbuki ni nini iko ndani, but acha tuone. Sasa hapa na hapo kanakaa hivi, kanakaa vizuri. Oh, sasa hii nayo ni ya kusafisha. Hapa pako na tu powder tu kusafisha. Hii nayo ni ya kuweka ndani. Unajua saa zenye maybe unataka kufanya kitu, si lazima ushinde ukiekelea na uko juu kitchen back, bafu, ukiekelea na uko juu, unazieka tu hapo, unataa hivi, unaiweka hapa ndani, unafunga, alafu unaweka hapo ndani. Hii ni care set, iko tu hivyo. So mnaona ni poa, but kuna vitu sasa nitawa explainia. Nilichukua a few clips nikiexplainiwa kwa daktari the first process yote nitawa explainia hapa. Alafu sasa shida ya hizi braces zinanipatia discipline na stress. Sijui kama ni discipline ama ni stress, kwa sababu sifai kukula nayo. So every time nikikula ninatoa. Na kutoa pia sio rahisi, inani stress. Sijui kama ni juu ya kucha, but kuna venye inani stress, but unafaa kuanza na side ya ndani hivi, alafu unatoa hivi. Unakula, una gargle meno, alafu unarudisha. Unafaa kukuwa nayo 24/7. So the only time yenye sina ni time yenye nakula. Kitambo nilikuwa mtu wa kukula kula, mtu ati nikienda kitchen napita na kitu, watoto wakibakisha kitu napita nayo, nikiprepare watoto kitu napita nayo. Hiyo yote imekuwa Imekuwa siku hizi siezi, imekuwa discipline, but sijakuwa nazo for long. Niliekwa on 2 days ago, that is on Valentine's Day.
So guys, hapa ni hiyo siku ya consultation ikionyeshwa different type of braces. Sasa hii ndio yenye nilichagua, hii ni hii transparent. Me I felt like sio kila mtu aende kama anaona venye uko na machuma na venye umezeeka. Unajua hizi vitu mtu anafaa kufanya mapema mapema. So hivi ndivyo inakaa, na as you have seen nikiongea huwezi ona. Na hii ni the ile watu sasa wengi wanajua. Hii ndio inajulikana, hii ndio OG. Lakini sasa hii ni more expensive kwa sababu lazima ukuwe unaenda, unashinda ukienda clinic wa control, wa tighten, warekebishe and all that. And hii yangu si mnaona ni kama mimi ndio najifanyia almost kila kitu. I think mume understand venye nimewapeleka kwa hiyo. Lakini hii hukaa poa, but hapana. Tuacha tu tuachane nayo kwa sababu mimi hata niko na shida tu chini. So hata sijui kama ningechagua hiyo ingekuwa aje. So hivi ndivyo sasa mimi nitakuwa navaa. So the next thing ilikuwa kwenda kuskaniwa meno. Hii ni mdomo yangu, ni mimi naskaniwa alafu inaappear hapa kwa screen. Na using this scan, hivi ndivyo walimanage kupata size yangu. Si uniulize vipi, but this is how they managed to do it. Sasa hapo anani scan meno with this, sijui kama mnaona hapo kwa screen kuna hiyo kitu anani scan nayo, hiyo scanner. So mimi sikuwekwa ile mold. Unajua kuna wenye wanaekangwa kiunga kwa mdomo ndio ipate form ya mdomo. Mimi niliskaniwa hivi. Ona venye niko na meno inakaa vibaya. Anyways, that was the second process, consultation. Nikaenda scan, nikaskaniwa, nikapata form. Alafu sasa hapa ni the next meeting, nilienda kuonyeshwa venye meno zita develop, as in hiyo venye itakuwa ina work. Unaona hizi points za red, hizo niko nazo lakini saa hizi ziko transparent, huwezi ona. Alafu sasa ngoja sasa hapo anajaribu kuniexplainia hizo points za red, ndio maana ako slow kuniliko. Alafu ananionyesha na hizi vitu, sijui kama nyinyi mnaweza ona venye meno itajiform na venye mwisho mwisho itakaa. So hapa as you can see anajaribu kunionyesha nauma.
Genau, Sie stehen hier sehr weit oben. Sie beißen sehr weit oben vom Gaumen gegen.
Hizi meno za chini zinauma huko juu na nafinya hizo meno za juu, lakini tuki create space zikiweza kurudi kwa space yake vizuri, unaona hivyo venye ana adjust meno sasa zitakaa vizuri, zina align vizuri na zikuwe straight.
Und wenn wir jetzt Platz schaffen, dann sehen Sie richtig schön, wie wir jetzt den Zahnbogen eingeben können und weiter nach unten kommen. Das ist hier dann nicht so. Da sieht man am meisten Veränderungen.
Hivi ndivyo ziko, alafu zina tukizi make zina hivi ndivyo ziko saa hii.
Jetzt. Also so ist es jetzt. Das ist jetzt gerade, Sie haben hier wirklich sehr, die Zähne sind sehr, sie beißen sehr weit unten, aber weiter tief.
Unaona zimeuma pale juu, alafu sasa zikirudi zinakaa fiti.
Jetzt wird der Zahnbogen. Aber das ist jetzt die Entwicklung. Hier wären wir jetzt bei Schiene 15 und bei Schiene 20 soll es dann so aussehen.
Nitawaonyesha, wacha tutafanya hiyo experience literally juu saa hii niko nazo, alafu tutaona venye itaturn kuwa.
Wieder, genau, verschieben.
So tukishamaliza kuvaa shine meno zirudi form, nafaa kuwekwa aka kakitu hapo.
Das Metall, fühlt man das? Wenn Sie da mit der Zunge hingehen, dann ist da was, aber es stört Sie nicht.
Aliniambia kanaekangwa kwa sababu possibility ya meno kurudi venye zilikuwa ni 50% zinaweza rudi.
Nee. Also die meisten Kinder, mit denen wir hier kieferorthopädische Behandlung machen, die haben sowas ein Leben lang im Mund und die, also das stört sie nicht mehr. Und wenn es sie stört, dann kommen sie nochmal vorbei, dann können wir rausnehmen kann man den ja immer.
So ako kakitu kanaekangwa hapo na katakuwa hapo permanently.
Das ist nicht das Problem. Kostet das extra?
Aliniambia kama watu wenye hutengenezwa wanakaanga nako milele.
Nee, das ist dann nochmal freigegeben.
You can feel it but you cannot, as in nikieguza na ulimi nitakuwa nakasikia but hakasumbui.
Haben wir schon. Ja. Ja, das wäre es, genau. 20 Schienen wären es erstmal. Die tragen immer jede Schiene 7 bis 10 Wochen ungefähr.
So I said why not, why not? But tuko mbali sana ndio we just started, so
7, schon Tage.
Fängt man mit die erste Schiene.
tukifika hapo nitawajulisha pia.
Ja, Sie fangen mit Schiene 1 an.
Hapa I was just being goofy. This is the current situation. Nimeambiwa ati Röntgen scan yangu ya meno si current, so hapo wameniambia twende tufanye. Naona venye hii practice yao inakaa supu. Hii ndio clinic yao. Iko Buxtehude for those who are asking. Inaitwa Lieblingsort. Lieblingsort. Ni supu sana by the way, and it looks so classy. We wacha tu.
Deco yao si imeweza. Na kama unanijua unajua venye mi napenda deco we. Tiga tu. Anyways, this is how the place looks like.
So hapa ni hii siku ya kuwekwa hizi braces. Hapa ameniweka utu tu vitu twa kushikilia hizo braces. Sijui kama mnatuona 2 points, lakini tunakaa yellow yellow. Ashanieka. Najua mnashinda huyu naye alienda na ma lipstick kwa nini? Kwa dentist we. Lazima tu enhance na makucha zinakaa silly. But sasa hapa ndipo the final stage ndio niwekwe sasa braces. Na makeup lazima ningesahau cause we.
Kwa ile video, kwa ile swali ingine mtu ameniuliza kwa TikTok, Na by the way, mnifuate TikTok, sijui kwa nini hamnifuati TikTok. Ruth Qym. Huko pia kuna huko sasa content ni kila siku kama 4 ama 5. Ruth Qym. Sasa mtu aliniuliza mbona nilienda Europe nikaolewa na Mkenya. Unajua kuna vitu zingine sijaifikiria zinakuanga necessary ama zinakuanga important, but I feel like the moment mtu ako nyumbani wako bado na ile mentality like a mzungu is superior, a mzungu is a mighty person, unajua, kwa sababu I don't see why ukienda US ama ukienda Canada ama ukienda Australia ama Europe hufai kuolewa na Mkenya ama a blackie mwenzako just because uko kwa wazungu. I don't see why hufai kufanya hivyo. And hiyo swali imetuma nione huyo, this is a very ignorant person, but I can understand kama ni mtu ako nyumbani, yeye ni wale tu wanafikiria kwenda majuu kuomoka, kupatana na mzungu, maisha inakuwa ama kuzaa watoto pointi, it's a privilege, unajua. But I feel like ni ignorant. Mimi pangu, like I shared my story hapa kwa hii platform, I've dated my mzungus, I've had my share of the white cake or the vanilla cake, and I followed my heart. Nilienda kwenye mapenzi ilinipeleka. Unajua, sisemi dating a mzungu is bad. We are all people. Sisi wote ni binadamu. Wazungu ni binadamu, Wahindi ni binadamu, Wapakistani, wa West Africa. We are all humans, but it's a matter of finding your person. Find your person and then go where you feel loved. Ukisikia mzungu ndio anatetemesha roho yako, anafanya nini yako ipate mana pulse. Unajua niliwaambia wa mama sio hapa tu panapiga. We have other places zinapata pulse. Ukisikia huyo ndio anatuma roho yako ipatwe pulse na nini yako ipate pulse, go there. Enda huko kwenye mapenzi huko, but I understand maybe huyo mtu ako nyumbani alafu we. Lakini saa zingine wacheni tuache kukuwa na hiyo ujinga. Unaona ile wisdom inakukimbisha, but you're very fast, eh? You're very fast, eh? Unakimbishwa na ujanja, naisemanga na Kikuyu, ugi uragutenyeria no utenyerete, eh? Urari na ihenya gukira ugi. So wacheni tuache kuwa hivyo, tuendelee kupendana, kurespektiana. But maswali zingine kaa hizo, they are not bad, kwa sababu I know maybe she's young, she's curious. Alafu mwingine akasema ati na mbona mnaendanga kwao? Does it mean nikienda kufanya kazi Kisumu lazima niolewe na Mjaluo? Ama does it mean ukienda kufanya kazi Murang'a lazima uoe Mkikuyu? It's the same. Ni the same. It's just a different continent, but it's the same. Eh? Ama nimeenda kufanya kazi huko Meru lazima niolewe na Faithe? No, it's the same. We are all people. It's just that they are white and we are brown. Ni hivyo tu. Anyways, thank you so much. Thank you so much. Nawapenda sana. Tuzidi kupendana na hata sijui niwaambiaje, ni ile support nyinyi mnanipatianga hata wakati siko. Hata wakati siko, ile support you guys give me, I can only say thank you. Na guys, kama uko na swali yoyote kuhusu hizi meno, swali ingine yoyote, feel free to ask me ama to comment hapo kwa comment section. And I'll see you guys on the next one. Bye bye.